Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea aina tofauti tofauti ya mapishi ambayo kwamba unaweza ukatayarisha sapa au chajio. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hiyo mapishi ya kwanza ni mapishi ya chapati.
Kwa hiyo hapo niko na unga vikombe 2.5, nitatia chumvi, unga wa maziwa vijiko 2, kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Na baada hapo nitatia samli niliyoiweka motoni ikayeyuka, kisha nitachanganya vizuri. Nitachanganya kwa mkono ili nihakikishe unga hauna mavumbo. Unaweza ukauchuja unga wako ili kuhakikisha mavumbo yote yanavunjika na unga unakuwa bila mavumbo. Kisha nitaanza kuweka maji kidogo kidogo mpaka unga ushikane. Naona hayo maji niliyoweka yametosha. Kwa hivyo nitakanda unga wangu mpaka uchanganyike vizuri. Kisha nitauweka unga wangu katika bakuli ambalo kwamba nimelipaka mafuta. Kisha niufinike, niuache kwa takriban jisaji moja au masaa mawili au zaidi mwenyewe ukipenda. Kisha nitaugawanya katika madonge mawili, ila kama umetumia unga mwingi unaweza ukagawanya madonge zaidi kulingana na unga uliotumia, kiasi cha unga ulichotumia. Kisha nitachukua donge moja moja nianze kusukuma. Nitachukua donge moja moja nianze kusukuma tayari kupiga tabaki. Kisha nitapaka samli. Natumia katika kupiga tabaki natumia samli safi, ila unaweza ukatumia samli ya kawaida au hata mafuta. Kisha nitazikunja kama hivyo, alafu nikate madonge madogo madogo. Kisha nitazifunika tena chapati zangu unaweza ukaziacha kwa dakika 30 au zaidi. Na baada hapo utaanza kusukuma chapati zako moja baada moja tayari kuchoma. Kama unga wako umelainika vizuri, basi katika kusukuma itakuwa rahisi sana. Unga hautorudi, hautokupa shida katika kusukuma. Alafu chuma kikisha shika moto, nitaweka chapati yangu niliyoisukuma. Nitaipika upande mmoja mpaka uanze kushika rangi. Kisha nitageuza upande wa pili. Nitauacha upande wa pili nao pia ushike rangi. Na baada hapo nitatia samli. Nitatia samli upande mmoja niipike chapati, alafu nigeuze upande wa pili pia niipike.
Unaweza ukatumia mwiko kama huo kuemeza emeza chini ili chapati yako ishike rangi nzuri, au pia unaweza ukatumia kitambara kubonyeza bonyeza chini ili chapati yako ishike rangi vizuri. Na baada hapo chapati zetu ziko tayari.
Mapishi aina ya pili ni mapishi ya viazi vya nazi vya nyama ambavyo kwamba unaweza ukala na zile chapati.
Mahitaji: niko na viazi kilo 1 nilivyovikata into slices kama hivyo. Niko na tomato mbili nilizozikatakata, lakini unaweza ukablend. Nazi ya unga takriban vijiko 4, pilipili boga moja, dania moja, kitunguu maji kimoja, tomato paste kijiko kimoja na ginger garlic paste kijiko kimoja, na nyama niliyoichemsha pamoja na chumvi robo, yani nyama robo niliyoichemsha pamoja na chumvi. Unaweza pia kuongezea carrot ikiwa uko nazo. Kwa hiyo nitaanza kwa kukanga kitunguu. Nitakanga kitunguu maji na kikisha turn golden brown nitatia pilipili manga. Okay, sikuwaonyesha spices wakati nawaonyesha mahitaji, lakini nitazitumia. Kwa hiyo nimetia pilipili manga, sambar masala ambayo kwamba si lazima. Unaweza ukatumia spices nyingine zozote utakazopenda. Kisha nitaweka kitunguu thomo nilichokisaga pamoja na tangawizi. Na baada hapo nitaweka pilipili boga na dania, alafu nitazipika kwa sekunde kadhaa. Kisha nitaweka tomato. Nitakoroga kila kitu vizuri, kisha nifinike, niache tomato ziive. Zikishaiva nitaweka chumvi, nitaweka na tomato paste. Nitakoroga vizuri. Kisha nitaweka nyama pamoja na supu yake. Hakikisha nyama yako unaiacha na supu, usiiache ikauke sana wakati wa kuichemsha. Kisha nitaweka maji kiasi ambacho kwamba kitasaidia kuivisha viazi. Kisha nitaweka viazi. Alafu nitafunika, niache viazi viendelee kuiva. Viazi vikishaiva nitaweka ile nazi ya unga ambayo kwamba nimeikoroga kwenye maji. Kisha nitaacha viazi viendelee kutokota kwa takriban dakika 2 hivi mpaka dakika 5, na baada hapo viazi vyetu itakuwa viko tayari.
Kwa hiyo viazi vyetu viko tayari, unaweza ukaandaa kwa pilipili ya ndimu.
Mapishi ya tatu ni mapishi ya katlesi, katlesi za nyama ya kuku.
Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu ambaye kwamba nimemchemsha pamoja na chumvi na kitunguu thomu, kisha nikamtoanisha akawa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha nitatia pilipili manga, mdalasini, dania ya unga, limau, lakini unaweza ukatumia ndimu kama huna limau. Kisha nitaiweka tena motoni kwa sekunde kadhaa. Alafu nitatia carrot, kitunguu maji. Carrot nimezigrate kama hivyo mnavyoona. Alafu nitatia kitunguu maji, pilipili boga ambazo kwamba nimezikata ndogo ndogo kama hivyo, dania. Kisha nitakoroga vizuri. Ukipenda kitunguu maji na pilipili boga unaweza ukazipika kando, ukazipika tu kwa muda mchache, alafu ndio ukazichanganya hapa. Lakini pia unaweza ukafanya tu kama hivi nilivyofanya mimi. Sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Kwa hiyo hapo niko na viazi vyangu ambavyo kwamba nilivichemsha pamoja na chumvi, kisha nikavitia limau, nikaviponda, nikavitia na limau. Kwa hiyo sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Utazifunga vizuri kwa makini, shape ya round kama hivyo, size unayotaka mwenyewe. Na hakikisha unafunga vizuri, mahali kwingine kusiwe kwembamba zikapasuka karaini. Hivyo unaweza kama nilivyotangulia kusema ukafanya shape yote. Kwa hiyo ndo kama hivyo ziko tayari. Hapo niko na yai yangu moja ambalo kwamba nimelipiga pamoja na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuchoma, kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishapata moto nitaanza kuzichoma katlesi zangu ambazo kwamba nilizichovya kwenye yai. Na hakikisha mafuta karaini unatia mengi kiasi cha kwamba yatafinika zile katlesi wakati wa kuzichoma, kwa sababu ukitia mafuta kidogo kiasi cha kwamba katlesi zitakuwa zinaonekana juu, yani mafuta hayakufinika vizuri, katlesi huenda zikapasuka. Kwa hiyo kwa mafuta ya kukaangia katlesi hakikisha unatia mingi mpaka yafinike katlesi, katlesi ziingie ndani ziwe zizame. Kwa hiyo upande mmoja ukisha geuka rangi, nitageuza na upande wa pili. Na hakikisha unazigeuza kwa tahadhari ili zisipasuke. Kisha baada hapo nitazitoa katlesi zangu kwenye karai, nizitie kwenye hiko kidude cha tundu tundu ili katlesi zitoke mafuta. Na baada hapo katlesi zetu ziko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana.
Mapishi mengine ni mapishi ya tambi za mapapayu, tambi za sukari za mapapayu.
Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na tambi za mapapayu kiasi kama hicho, tui zito takriban kikombe kimoja na nusu, matusha au tui jepesi takriban kikombe kimoja na nusu, sukari kikombe kimoja na iliki kiasi.
Na tambi za mapapayu ni lile papayu bichi ambalo kwamba limekatwa kwa urefu, shape kama ya tambi kama hivyo. Na hapo nimetumia nazi mbili za kiasi, nikatoa tui kiasi kama hicho na matusha. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchemsha tambi. Nitaweka maji, nifunike, niziache ziive, kisha nitamwaga maji ambayo kwamba itakuwa yamebakia. Hakikisha unatoa maji yote, kama tambi zako zimeiva zinabaki kavu, alafu ndo uweke mahitaji mengine. Kwa hiyo nitaweka sukari, matusha au tui jepesi na iliki. Kisha nitaziregesha motoni nizifunike mpaka zikauke. Na zikishakauka sasa nitatia tui zito. Alafu nitaziregesha motoni niziache kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 7 ama mpaka lile tui lishikane au lipungue, yani liwe zito, lishikane vizuri na tambi. Na baada hapo tambi zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.
Na mapishi mengine ni mapishi ya chai, chai ya custard na vanilla.
Kwa hiyo mahitaji niko na maziwa vikombe 2, custard powder na vanilla. Na kwa aina hii ya chai unaweza ukatumia iliki badala ya vanilla. Kwa hiyo nitachanganya custard kwenye maziwa, custard kiasi kama hicho. Hakikisha hutii custard nyingi mpaka chai ikawa nzito sana kama vile unavyopika custard. Kisha nitabandika maziwa motoni, nitie kikombe kimoja cha maji. Mimi natumia maziwa vikombe 2 kwa kikombe kimoja cha maji, lakini kama maziwa yako ni mazito unaweza kutumia maziwa vikombe 2 kwa maji vikombe 2. Kisha nimetia majani, nitaacha chai itokote ichemke. Kisha nitatia ile custard niliyoikoroga, alafu nitatia na vanilla kiasi. Kama hutopendelea kutumia vanilla unaweza ukatumia iliki kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukatumia iliki badala ya vanilla. Alafu pia nitaiacha ichemke kwa muda mwingine. Na baada hapo chai yetu iko tayari. Andaa mezani kwa keki au chochote utakachopendelea we mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram. Asanteni sana.